Of course kweli, unajua binadamu bwana, sisi changamoto ni nyingi kwenye maisha tunayoishi. Jua kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, lakini hasa pale ambapo unaonesha jitihada za kujituma katika mambo yako, pale ambapo unaonesha dhahiri kwamba wewe ni mtu wa namna fulani ambao umezoea kujituma, kujipambania ili uweze kufikia ndoto zako, basi uwaga ukinzani unakuwa mkubwa tu. Changamoto ni nyingi sana. Nasikia tetesi mbalimbali huko, kuna watu wananipigia simu bwana wewe Baraka Yanga, kuna mambo unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo kuna uwezekano wakakufungia sijui au wakakufanyia hivi. Sasa mimi najiuliza, hao ambao wanataka kunifungia mimi au hao wanataka kunipiga bani mimi, walishawahi kunilipia tiketi ya kuingia uwanjani? Walishawahi kunipa gharama yoyote ya mimi kusafiri? Walishawahi kununulisha mimi jezi ya Young Africans? Walishawahi kunilipia kadi yangu ya wanachama? Eh? Walishawahi kunitumia gharama yoyote ambayo mimi naitumia kwa ajili ya Yanga yangu? Leo hii wao watokee waje wanitenganishe mimi na Young Africans. Wana uhalali gani? Wana kibali gani? Wana mamlaka gani na mimi Baraka Yanga? Eh? Yaani mimi Baraka kama Baraka, wao wana mamlaka gani na mimi? Wadili na watu wao ambao wamekubaliana, wana makubaliano nao, wawape adhabu zao, wawape sijui wanahitaji sijui adhabu sijui nini, wao wapeane. Ila kwangu mimi hawanijui, siwajui. Sawa, nawafahamu kama mamlaka zangu na waheshimu kama mamlaka zangu, lakini mambo ya kuingilia katika maisha yangu binafsi na timu yangu na ushabiki wangu, please. Sawa, sasa hivi watu hatupelekwi pelekwi tu, watu tunajua haki zetu, tunajua taratibu zetu, tunajua na tunajielewa. Baraka sio chizi, niongee nimtukane mtu hadharani, mimi sio mpumbavu. Ndio maana katika interview zote hujai kusikia Baraka anatukana kwenye interview. Sawa, hujai kumuona Baraka anamtukana mtu kiwanjani, sio? Hujai kumuona Baraka anampiga mtu kiwanjani, kwa sababu naelewa. Sawa, unapokuwa unataka kuonekana mwema au unataka kuonesha kwamba unachokifanya ni sahihi, jitahidi na wewe kuwa mtu sahihi. Sawa, epusha matusi, epusha marumbano na watu, ongea haki. Sawa, ifike wakati tukubali kukosolewa. Ifike wakati mtu anapokukosoa umchukulie in a positive way kwamba huyu lengo lake ni kujenga. Lakini unapokosolewa na kuchukulia in a negative way kwamba huyu ni mtu hatari, huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu ambaye sio mwema kwangu, hapo haitokusaidia na wala haitokujenga. Lakini pia tupunguze kuwa vibaraka, tupunguze kufata maelekezo. Yaani leo hii kuna mtu mimi Baraka Yanga na mgasi, kisa ana mamlaka, ana nguvu, basi awatumie nyinyi sawa kuninyamazisha mimi. Iko kitu hakipo na hayupo anaweza kufanya hivyo. Sawa, mimi Baraka nakwambia iko kitu hakipo na hayupo anaweza kufanya hivyo, kwa sababu simtukani mtu, sawa, sijamchafua mtu. Lakini pia ukija kwangu na sababu zako, hakikisha sababu kweli, kwa sababu Baraka sio mnyonge, naijua sheria, nina akili, nimesoma. Kwa hiyo utakavyokuja wewe ndo nitakavyokupokea. Sawa, ukiletea mastori zako za maharage mabichi nitakuletea mimi za walinazi. Si umeelewa? Kwa hiyo wasichukulie kama wanakuja kumwataki mtu mwepesi au mtu izeize tu. Sawa, naelewa una vithibitisho gani, nioneshe. Sawa, na ni kweli mimi unathibitisha nimefanya hiki. Sawa, kwa udhibitisho, sio utoke ukurupuke tu huko uje na story zako eti Baraka Yanga. Baraka Yanga, unamjua Baraka Yanga wewe? Baadaye ya kutoka kuitwa Baraka Alfani natoa jina la baba yangu namweka Baraka Yanga. Wewe unakuja unachukulia baridi tu, poa poa tu, yani mzee Shekimweli hayupo pale mbele, mimi sasa hivi nimekaa Yanga. Alafu wewe unakuja eti unataka kuanzisha propaganda zako. Kuwa ni busy na mambo ya msingi. Watu wa focus na vitu vya msingi. Mpira huu unahitaji vitu vingi, vibadilishwe, viboreshwe, vitiliwe nguvu. Unakaa unadili na mashabiki, shabiki anakusaidia nini we? Mbona kwenye mema tunapowasifia mnakuwa mnini? Hamuoni? Tunapoongelea mema yao, mazuri yao, hamuoni?
Baraka, ina maana gani, yani ina taswira gani kwa mashabiki hasa? Pengine kuna uhuru mnakosa wa kuzungumzia football Tanzania, na pamoja na hayo, nyinyi kama mashabiki mna mchango gani hasa kwenye football ya Tanzania kiasi kwamba mnaweza mkajitetea kwa engo hiyo ikiwa kuna sehemu ambayo mnanyongwa mna wenyewe mnaiona?
Of course Kenny, na kwanza napenda nakubali sana swali lako zuri sana, ndio maana napenda kufanya mahojiano na wewe. Kwanza ukiniuliza sawa, kwa nini labda sisi kama mashabiki sawa, nguvu yetu ama tunahisi tunavyotwitiwa ni sawa ama sio sawa, sawa. Ningetamani kuuliza swali hili miaka mingi sana, si umeelewa? Itambulike na ijulikane kwamba shabiki ni mtu pekee independent ambaye anajitegemea. Shabiki anaungana na klabu yake tu na kupitia kadi ya wanachama ndio wenye mamlaka na nguvu ya kuweza kumpa yeye directives, sijui umenielewa? Lakini sio mtu mwingine yoyote. Mimi sijaunganishwa na mwingine yoyote zaidi ya Young Africans. Iko kitu wakitambue. Kwa hiyo wanavyokuja kwangu watambue.
Sawa, mashabiki tupo kwa ajili ya kuujenga huu mpira. Tunapokosoa lengo ni kujenga, tunaposifia lengo ni kukuencourage. Sawa? Sasa sio tu kila siku uhitaji wewe kusifiwa, kuna siku utabomolewa, lazima ulipokee. Sasa mashabiki inabidi wapewe haki ya kuongea. Kama mtu anaongea kitu very productive, sawa, very positive, lazima mkichukue, mkipokee. Regardless wewe utakifeel vipi kwa muda huo. Sio lazima kila jambo wewe likujie vizuri, kuna jambo litakujia vibaya, lakini lengo lake ni kukutengeneza, kukuimarisha. Sasa leo Baraka anaongea, wewe unakuja unaanza kuleta propaganda zako, uzushi uzushi wako, mnakaa vikao eti Baraka sijui hivi na hivi. Hey, stop bana. Si umeelewa? Mashabiki wana haki ya kuongea. Si umeelewa? Mashabiki wamejitoa, hakuna mtu anawalipa, hakuna mtu anawafinance, hakuna mtu anawasponsor. Sawa, ni gharama zao kulipia kadi za wanachama, ni gharama zao kulipia tiketi, ni gharama zao kununua jezi, ni gharama zao kwenye kusafiri, lakini pia kuzisemea klabu zao na hata mpira wetu kuongelea. Shabiki ana haki hiyo. Sasa unanipangiaje cha kuongea? Unakuja unanizushia vitu eti hiki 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 na hiki. Mimi nikamtukane mtu, mimi chizi? Do you think mimi sijasoma? Yaani leo nikutukane kwenye chombo cha habari au nikutukane kwenye public? Singekuwa nishakuwa ndani saa hizi miaka mingi tu. Lakini najua what I'm talking. Najua nini nakiongea, nini nakipeleka. Si umeelewa? Sasa wanapokuja, wanapoandaa vitu vyao, wajipange kweli. Sawa, kwa sababu mtu anaokutana naye sio mwepesi mwepesi anavyomchukulia wao. Unaweza ukanijaji kama muuni msela kutokana na ninavyoongea nini, vile ninavyovaa, lakini mimi ni mtu ambaye najielewa, mtu ambaye najitambua. Sawa, nautambua mpira, natambua thamani yangu, natambua sheria, si umeelewa? Kwa uchache wangu nazijua. Sawa? Kwa mashabiki wapewe nafasi ya kuongea, wapewe uhuru wa kuongea, na washabiki wana mchango mkubwa sana katika soka letu. Tunapokosoa tunajenga, tunaposifia tuna encourage, lakini pia katika hivi vilabu tunalipia kadi za wanachama. Sawa, klabu tunazifinance, tunanunua jezi, tunazifinance klabu zetu. Kuna timu yetu ya taifa zinatutumia sisi mashabiki kuzipa hamasa, kuzimotivate. Sawa? Leo hii mnakuja mnaanza kutengenezea mazingira mashabiki tuanze kuone kuanza kujifanya mnatuweza. No! Hapana, haipo kitu kama hicho. Si umeelewa? Mimi nimefanya vitu vingi kwa ajili ya mpira wetu wa Tanzania, kwa ajili ya timu yangu ya taifa, kwa ajili ya Yanga yangu. Hakuna aliyenituma. Ni moyo wangu, ni mapenzi yangu, ni mpira na upenda. Wewe unanipangiaje leo hii eti Baraka Yanga umeifu, umefanya hiki na hiki na hiki na hiki? What the fuck? Nini tunaongea? Nini tunakileta? Mimi ndio maana nakwambia kila siku ndugu yangu Ken, na naomba hii interview ipeleke kama ilivyo. Huu mpira unahitaji watu wa mpira kuuendesha. Hilo limekuwa ni lengo, ombi langu, ni malalamiko yangu, ni hoja yangu ya msingi miaka mingi. Mpira unahitaji watu wa mpira kuendesha. Tunaona Engineer Hersi kazi anaoifanya Yanga, tunamuona yule Abdul Karim wa Azamu kazi anaoifanya Azamu. Watu wa mpira ndio wapewe mpira ushike. Sio, umeelewa? Lakini mkileta watu siasa siasa janja janja hizi, mpira wetu hatutoupe. Na sasa hivi Watanzania wengi tunaamini kwenye football. Nguvu nyingi watu wameitia kwenye football, ni faraja kwa Watanzania. Si umeelewa? Ni tulizo kwa Watanzania. Si ni amani tunaipata kwenye football sisi. Si umeelewa? Ndio maana unaona katika issue ya football Watanzania wana mwamko mkubwa kuliko kwenye kitu chochote, kwa sababu ni sehemu ambayo wana extract furaha yao. Sasa mnataka mtuingilie huku mtupangie namna ya kuishi tena kwenye football. Siasa tumewaacha na masiasa yenu, si hatuna story nazo. Je, kushawahi kuniona Baraka naongelea siasa mimi? Mnafanya mambo yenu huko na mabiashara yenu, ushawahi kunikuta na mkoso wa mtu mabiashara yake sijui nini mimi? Lakini kwenye football najua nina uhuru, freedom of expression. Let me express my feelings. Kwa nini unanitengenezea mipaka, demands nini? No, mimi najua ninachokiongea bro. Naongea hiki kwa uchungu kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea navisikia. Sawa, alafu mimi nawaambia siviogopi hivyo vitu kwa sababu najua haki yangu kama shabiki. Sawa, nishatumika mara kibao, nazunguka na napita huku na kule. Jua linanipiga kwa ajili ya masa timu ya taifa. Simeelewa? Yanga yangu naipigania mimi ninavyojua. Viongozi wangu wanathamini. Simeelewa? Wewe unatoka huko mtu tu from nowhere kwa ajili ya chuki zako, maelekezo yako huko kwa watu ambao wanahisi wanakuweza, unakuja unataka kuletea effect zako kwangu. Fiki wakati tutokeni huko. Kila siku naambia tutoke huko kwenye maelekezo maelekezo, kutumika kufanya kuwa vibaraka, tutoke. Sawa, mimi huwezi kunikomesha kwa sababu mimi ni shabiki, independent guy. Sawa, naongelea mpira. Sawa, naupenda mpira ndio maana nauongelea. Simtukani mtu mimi. Si umeelewa Ken? Please Ken, naomba hii interview kama ilivyo, naomba peleka kwa sababu hiki kitu kipo kifuani kwangu kimeniuma mimi.
Maana nimekuja.
Hey, kitu kimeniuma sana. Watu mnakaa baada ya kudiscuss mambo ya msingi. There is AFCON next. Msimwache kudiscuss vitu kama hivyo. Kuna kombe la dunia hapa linakuja. Mnaacha kudiscuss vitu kama hivyo. Ligi yetu inaendelea baada huku kombe la dunia limeanza. Tunaanza kudiscuss vitu kama hivyo, tunafix vipi ratiba?
Tuzo zitolewe kwa wakati, mambo ya msingi yafanyike. Mnaanza kudiscuss kina Baraka, unamdiscuss sijui Fumau sijui nani. Nini yani mnafanya? Kila siku mnatu prove wrong kwamba nyinyi sio watu sahihi. Afu tusiwaambie kwa nini. Hatuishi kwa kuogopana bwana. Uzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeturuhusu kuongea. Mama yetu anatuacha tuongee. Kikubwa linda mipaka yako. Mama anakosolewa na watu, wewe nani usikosolewe bwana? Msifanyie hivyo bwana. Sisi kwenye mpira hatutaki mambo yenu, wala hatutaki hizo pigo pigo zenu kwenye mpira. Kwenye mpira mtuache, huku ndo furaha yetu ilipo sisi. Mimi nawaambia ukweli mwanangu.
Baraka, tutie nukta hapo. Nilichokipata ni kwamba ninyi mna mchango mkubwa kwenye mpira Tanzania, hivyo ripoti zitafikia na mambo tutaona kitakachotokea hapo hapo mbeleni.
Haina noma mwanangu.